Msikilizaji, katika sehemu ya 8 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kwelikweli iendayo kwa jina la Zonga. Katika sehemu ya 7 ya msimu wa 4 tuliishia pale ambapo Jordan pamoja na ujamaa wa kuitwa Tenga walikuwa wanatazama picha kwenye flashi ya watu waliokuwa wameshambulia sehemu moja hivi, na mwishoni kabisa jamaa akasema, sawa, lakini hapa kama kuna sura hivi naijua hivi. Jordan aliongea kama utani, lakini ghafla moyo ukalipuka kwa hofu kubwa sana baada ya kukumbuka kwamba kuna mtu alikuwa amewahi kumuona sehemu. Alitazama tena moja kati ya sura za wauaji wale, kisha alitabasamu. Alikaa chini na kuanza kurudisha kumbukumbu zake nyuma ili kupata kukumbuka vizuri aliwahi kumuona wapi mtu huyo. Akiwa amezama kwenye mawazo hayo, ghafla alishtuka baada tu ya kukumbuka sura ya huyo mtu aliiona wakati ule ambapo alikuwa amekwenda nyumbani kwa mamake mdogo ya Dorin. Alipigwa na butwaa kweli kweli, akabaki amehamaki tu asiamini alichokuwa anakiwaza kichwani mwake. Dorin kulindwa na watu wa Bwana Sefu Ligonoka ni kitu ambacho kilimchanganya sana Jordan. Ilikuwaje? Basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya simulizi yetu nzuri kweli kweli itwayo Zonga sehemu ya 8, msimu wa 4. Nakumbusha tu kwamba msimu wa 5 utapatikana bure kabisa ndani ya SMix app, lakini pia unaweza ukaipata kupitia WhatsApp pale 0677062012. Itapatikana huko bure kabisa, haitakuwepo YouTube, lakini huko inapatikana bure kabisa. Cha kufanya, ingia kwenye Play Store, download Android application inaitwa SMix app, au njoo tu WhatsApp kupitia 0677062012. Chukulia simulizi bure kabisa, hamna haja ya kulipia, au sio bwana? Basi kama kutulia, tuko na sehemu ya 8 ya simulizi Zonga msimu wa 4. Wana mahusiano gani? Wanawake wa Bongo bwana na waga hawaridhiki kabisa, au ndo kuwania urais basi bi mkubwa ndo kajirahisisha namna hiyo? Au kuna kitu kingine hapa? Zile pesa alizompa baba ndo zimemfadhili hivi kwenye kampeni zake, au na yeye anahusika na haya mauaji ya watu nini? Maswali yote hayo yalikuwa yanapita kichwani mwa Jordan akitafakari suala la Dorin kulindwa na viumbe hao wa ajabu kweli kweli. Alimuita Tenga akamwambia alikuwa anahitaji kutoka. Tenga hakuwa na noma, japo ilikuwa inaelekea usiku, lakini alimwacha Jordan aweze kutoka tu mwenyewe. Jordan alikuwa na mawazo sana. Alishika simu yake na kuweka chipu yake. Wakati akiwa anapitia pitia namba, aliona namba ya Rupita, alijaribu kuipiga. Alishangaa simu ilikuwa inaita. Dada yake huyo alikuwa amefariki, lakini simu ilikuwa inaita tu, iliita mpaka ilipokata. Alipiga tena na tena, mwisho ilionyesha kupokelewa na sauti ya mtoto wa kiume ilisikika upande wa pili. Anko, shikamoo. Jordan hakuitikia, alikuwa anatiririkwa na machozi tu. Alishazoea akipiga simu hiyo basi sauti ingesikika ikisema, "Opa, shikamoo bwana we." Licha ya Rupita kuwa ni mkubwa, lakini alimuita Opa Jordan akimchukulia ni kama baba yake kabisa, kutokana na mzee Zonga kuwa busy sana na mambo yake. Rupita na Jordan walizoeana sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwatenganisha. Hiyo ndio sababu ule usiku Rupita anakufa kwa kushambuliwa na watu wa Rusia bado, alituma meseji kwa watu wawili. Alimtumia mumewe Richi na kaka yake Jordan. Anko, anko, mimi ni Patrick. Sauti ya mtoto ilimkumbusha tena baada ya kimya kupita. Jordan alijifuta machozi baada ya kusikia sauti hiyo. Anko, maraba Patrick. Upo wapi nao? Na watafuta sana. Tupo kwa bibi huko Salasala. Siku nyingi tu sijakuona anko, njoo hata mara moja tu basi tukuone. Sawa, nitakuja sasa hivi. Ah, unasemaga tu hivyo hivyo lakini waga hauji. Jordan alikata simu. Aliwasha gari na kuanza safari ya kwenda huko huko Salasala. Ilimchukua masaa mawili kutoka Tandika mpaka kufika nje ya geti la nyumba ya Mariam. Alipofika walimpekua na hawakumkuta na silaha yoyote ile. Aliruhusiwa kuingia ndani. Mariam alipomwona Jordan alifurahi sana. Walikumbatiana kwa hisia kali sana. Familia yao ilikuwa imepungua kwa kasi sana. Wao kubaki hai ilikuwa ni kama vile bahati tu kubwa sana. Walikuja wenyewe hapa kwa kutumia simu ya mama yao. Ilikuwa ni ramani kabisa kuweza kufika hapa.
Siku nimetoka kutembelea kaburi nikawakuta hapa. Nimefarijika sana. Nimepata tena watoto wa kuwalea. Mariam aliongea kwa akiwa anawatizama wajukuu zake ambao walikuwa wamekimbilia kwenye mwili wa mjomba wao. Walimpenda sana. Pengine ndio ile kauli ya hata mjomba ni mama. Baada tu ya muda walikaa peke yao. Kuna jambo Jordan alitaka tu kumuuliza mama yake huyo. Nilizani kwamba uko Kenya? Jordan alimuuliza Mariam huku akiweka vizuri kiti chake. Hapana, Kenya sitaenda tena. Tayari huku nina utajiri mkubwa kuliko kule, ardhi ya dhahabu. Watoto wa Lupita sioni mikono salama ya kuweza kuwalea zaidi tu ya mikono yangu mwenyewe. Na pia sitaki wakakue kule kwenye ardhi ya dhahabu. Kule inawezekana kabisa kwamba mmoja akachaguliwa kurithi mikoba ya mtu, halafu nitakuwa nimefanya ujinga tu kwa mara ya pili tena. Kwani ulishawahi kufanya ujinga hapo mwanzo? Ndio, nimewahi. Zonga alikamatwa na mimi baada ya mimi kutoroka nyumbani na kwenda kuishi na watu wa kawaida tu kwenye fukwe za Mombasa kule. Nilimwokota Zonga baada ya pambano ambalo alikuwa anapigana tu na kuvunjika kutokana na polisi kuingia maeneo hayo ambayo mchezo huo ulikuwa ukichezeka. Bahati mbaya sana, asubuhi walinzi wa baba walinikamata, na wakati nilikuwa nataka kuondoka nilimwomba kwamba wamchukue na yeye. Nilijua kwamba namsaidia, kumbe nilikuwa nampeleka karibu kabisa na kifo chake. Pengine hivi sasa angelikuwa hai. Amekufa angali macho yake yakiwa bado yana nguvu kabisa. Kifo Mungu akishakupangia utakufa tu. Namna hii basi jua kabisa kwamba utakufa hivyo hivyo. Mara nyingi sana alipona kufa kwenye nyakati zetu, hivyo usijiwekee tu wewe kwamba ndo sababu ya yeye kufa mapema. Hapana. Iweke kwenye kundi la watu ambao waliomsaidia sana Zonga. Hakuwa na pesa, ila alipokuwa na wewe alipata kiasi kikubwa sana cha utajiri. Utajiri uliopata kupitia wewe ndio ambao uliofanya akaweza kabisa kupambana na watu wazito, watu ambao pengine angelikuwa ni fukara asingeweza kabisa hata kuthubutu kuongea nao. Kiufupi, waga na kushukuru sana kwa kuja kwenye maisha yetu. Mariam alisikiza maneno ya Jordan kisha alimkumbuka namna Zonga ambavyo alikuwa anajua kumfariji mtu hata kama amekosea. Anakumbuka Zuhura aliwahi kabisa kumwekea sumu Zonga ili afe. Zonga badala ya kulia na kumchukia Zuhura alimlia mtoto mdogo aliyekufa kwa uzembe mama yake. Naomba nikuulize swali kama hutojali. Uliza tu. Hivi inawezekana mtu akawa msaliti kutoka kwenye familia yetu? Jordan, usinichekeshe hapa. Kwa nini mama? Msaliti anatoka popote pale. Anaweza akawa hata mwanao kabisa wa kumzaa. Lakini sio kwa watu wema. Unabisha kitu ambacho hukijui wewe. Cinderella alikuwa ni mke wa Rais Siame na alikuwa ni kama mtoto wa father. Zonga alimwokota akiuza mwili wake tu huko kwenye madangulo, akampeleka kwa father. Father alimlea yule binti katika njia ambazo zilikuwa ni sawa kabisa. Cinderella alikuwa ni mmoja kati ya memba wa kwanza kabisa kwenye kundi la watu wema. Zonga alipendekeza Cinderella akawe ndo mke wa Rais Siame. Walifanya mipango yote na kweli kabisa alifanikiwa. Miaka ya mwanzo mwanzo alifanya kazi vizuri sana. Baada ya muda alikuja kuwa ni adui yetu nambari 1. Cinderella yule ambaye alikuwa mtu wa father. Oho, unashangaa tena. Kwa siri sana, yeye na mumewe walifanya mpango wa kumdanganya Zonga. Godrick Laurent alikuwa yupo kule gereza la Sokomoko kule. Kumbe walishamsafirisha kuja Dar es Salaam, hivyo Zonga alipoenda kule walitarajia kwamba atafia kule kule. Ha? Yule yule basi baada ya miaka 10 yeye ndiye ambaye aliyekuwa anaongoza kundi lake la kuwatafuta watu wa Zonga mtaani. Alichinja watoto wa Dr. Jacqueline pale Mbagala, akaondoka na vichwa vyote. Cinderella alikuwa ni shetani haswa na alitoka mikononi mwa mtu mtakatifu. Jordan alikaa kimya tu kwa wakati akiwaza kitu ambacho alichokuwa ametaka kuongea kitu Zuhura akamzuia. Najua kwamba unataka kuongea kitu kuhusu Dolin, ila nikwambie tu kwamba achana naye. Ipo siku tu atajutia anachokifanya hivi sasa. Kwa nini? Sababu naijua. Hivyo sihitaji kabisa kukuambia. Niambie. Hapana, siwezi. Ila kinachomtesa Dolin ni mtoto wake tu. Anafanya kila ambacho mtoto wake anataka afanye. Yaani kuna wakati namsikitikia sana. Okay, nasikia unamjua Bigi. Hili swali Jordan alijikuta ameropoka tu bila hata kujua. Hii ilitokana na kichwani mwake kumwaza sana mtu huyo, hivyo muda mwingi alijikuta akiwa anamtaja. Mariam alitabasamu.
Big simjui. Ila amewahi kunipigia simu na akanipa maneno ya kejeli sana. Alituma kijana wake mmoja hivi nikamuua. Na nilimpa onyo kwamba akae mbali na mimi. Nimechoka hivi sasa, sihitaji kabisa kusumbuana na mtu. Jordan alishangaa kusikia Big aliwahi kumpigia simu Mariam. Kwa mbali alianza kuamini maneno ya Kapipo kuwa mtu huyo inawezekana sio mtu wa kujificha na inawezekana akawa ni mtu maarufu sana. Sawa mama, acha niende. Nitarudi tena siku nyingine. Unajua kwamba kama tutaonana tena? Yeah. Niombee tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu akubariki mwanangu. Pambana, ila jua uhai wako ni wa muhimu sana, hivyo kumbuka kula na kujitoa muhanga. Jordan alitoka na kuaga wajomba zake. Aliingia kwenye gari. Safari yake sasa ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Dolin. Alihitaji sana kujua kwa nini mtu huyo analindwa na watu wa Bwana Sefu Ligonoka, wakati wao wana kiapo cha kutokuwasaidia wagombea wa uchaguzi. Aliwasha gari na safari ilikuwa ni kwenda Masaki nyumbani kwa Doreen. Nchini Uganda, Kitaso alijikuta akiwa kwenye mazingira ambayo hakuelewa kabisa. Palikuwa ni kama vile nyumbani kwa mganga wa kienyeji. Tunguli na vibuyu vilikuwa ni vingi sana. Pia mwanga ulikuwa ni hafifu sana. Yule binti aliingia ndani ya nyumba ndogo hivi na kutoka akiwa na ngozi na shuka la Kimasai. Utalala pale hivi, sawa, afu asubuhi tutaongea zaidi. Dada huyo alimwambia Kitaso na kumshangaza sana. Hakuwa na namna wala hakutaka kabisa kupinga. Alienda mpaka chini ya mti mdogo alipoambiwa kwamba atalala hapo na kutandika ile ngozi, kisha alijifunika. Hakupata hata lepe la usingizi. Mazingira yalikuwa ni tofauti sana. Sauti za ndege tu ndo zilikuwa zinasikika maeneo hayo. Ina maana ule mlango pale unatenganisha mjini na kijijini? Mbona kama vile huku niliko mimi kijijini sana, halafu hapa lazima tu patakuwa ni nyumbani kwa mganga tu, na kama sio kwa mganga basi ni nyumbani kwa mchawi. Kitaso aliendelea kuwaza huku masaa yakizidi kwenda. Hadi asubuhi panakucha alikuwa bado hajapata usingizi. Kulikucha na jua lilichomoza. Yule binti alikuja kumwangalia Kitaso, alimkuta akiwa yupo macho tu anamsubiria yeye. Walitoka wakaenda mpaka kando ya mto mdogo ambao ulikuwa ukitiririsha maji yake kwenda ziwa Victoria. Hapo Kitaso alipata kunywa maji na kunawa uso. Upande wa pili wakaonekanika watu wakichota maji na kuwashangaa watu hao. Mbona na kutazama sana vipi, kuna nini hapa kwani eh? Kitaso aliuliza huku akiwa anawashangaa pia watu hao. Sijawahi kuja hapa na mwanaume, pengine ndo sababu ya hao watu kuanza kutushangaa. Ah, sawa. Sasa kuna mtu. Wakati Kitaso akitaka kuongea kitu, yule dada alimziba mdomo. Walitokea wanajeshi kama sita hivi wakiwa na bunduki pamoja na silaha nyingine. Kitaso alitulia vile vile. Cha kushangaza ni kwamba wanajeshi hao hawakuwaona Kitaso na yule binti, japo walikuwa wamesimama eneo hilo hilo. Eh bwana, kweli uchawi upo. Yaani hapa nimesimama na hajaniona mtu kapita mbele yangu kabisa hivi. Aise, uchawi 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 upo. Kitaso aliwaza kimoyomoyo tu huku akiwa anatetemeka. Wanajeshi hao waliondoka baada ya kushiba maji. Najua kuna mtu ambaye unamtafuta, lakini unatakiwa kabisa kuwa makini sana. Tayari kwenye eneo analoishi ana watu wengi sana ambao wanaompenda. Hakuna mtu ambaye atakaye kuamini kwamba mtu yule alikuwa ni mtu mbaya. Hutaweza kabisa kumkamata wala kumfanya chochote kile kama utaenda kwa pupa. Kitaso alimtazama huyo binti wakati akipandisha mlima. Walienda mpaka kwenye kibanda chake. Dada huyo alitoa mafuta yaliyokuwa yapo kwenye kikopo kidogo hivi akampaka kiasi kwenye paji la uso, kisha alimwambia kwamba sasa unaweza kwenda. Kitaso alishangaa sana. Baada ya kupakwa mafuta alijihisi ni mwepesi sana. Tutakutana lini tena? Ukihitaji msaada utaniona tu. Binti huyo hakuhitaji kuongea zaidi. Alifungua mlango wa kibanda chake na kuingia ndani. Kitaso alibaki kama amesimama pale pale tu akiwa bado na maswali mengi kwa binti huyo. Aliwaza kugusa mlango huo. Wakati akiwa anapeleka mkono ilitoka mbavu moja hivi ya uhakika yani. Kitaso akarudi nyuma kwa kasi na kusimama.
Umeambiwa kwamba uende, unasubiri nini hapa? Hebu potea kabla sijakugeuza kuku hapa sasa hivi. Mbavu hiyo bwana iliongea huku ikiwa imeshika usinga hivi. Kitaso aliogopa sana mambo ya kishirikina. Aligeuka na kutoka nduki, alinyosha na njia ile ile aliyokuwa amekuja nayo. Alienda kutokea kwenye ile jumba bovu. Alipotoka tu alikutana ana kwa ana na watu ambao walikuwa wanamkimbiza usiku uliopita, lakini hawakumkumbuka kabisa. Aliingia mtaani na kuanza kumtafuta Kaitumo. Bahati nzuri sana alimuona kwa mbali sana. Alimfuata mpaka alipokuwa, lakini kijana huyo alionekanika kuto kumkumbuka kabisa. Kitaso alitabasamu. Alijua kwamba hiyo ndo itakuwa ile njia pekee ya kuweza kumpata Florenzo. Aliongea naye mawili matatu basi na kumpenyezea pesa kidogo, na kijana huyo alipokea na kuficha. Walikubaliana wakutane jioni ili waweze kwenda sehemu ambayo wanaweza kumuona mtu huyo. Kitaso alipotoka tu pale aliingia kwenye mgahawa kula. Akiwa hapo anapata chakula, alishuhudia magari matatu yakipita barabarani taratibu kabisa, na watu wa mitaa hiyo ya Nanguku huyo Zombe walikuwa wanashangilia tu gari hilo. Florenzo, Florenzo, Florenzo. Nilisikia sauti bwana za watu hao wakiwa wanaongea kwa lugha ya Kiruganda ambayo ilimwacha mbali kidogo Kitaso. Who is this man somebody called Florenzo? Kitaso aliamua kuuliza kwa lugha ya Kiingereza kwamba huyu anaitwa Florenzo ndo nani. Japo hakujua sana lugha, lakini alijua fika kabisa akiuliza hivyo lazima ataeleweka tu. Where are you from? I'm from Tanzania and I'm stranger here. Akimaanisha nimetoka Tanzania na ni mgeni hapa. Wow, you are so welcome in Zombe. Florenzo is like an angel. Eh? He got a good heart helping poor people without getting anything from them. He is really a good man. Akimaanisha hivi kwamba wow, karibu Zombe, Florenzo ni kama malaika, anawasaidia maskini bila hata kuhitaji chochote kutoka kwao. Hakika ni mtu mzuri. Walikutana wote wamekimbia umande, lakini waliweza kuelewana tu. Hapa sasa Bwana Kitaso alikumbuka maneno ya Bwana Jonathan Wood. Kwenye mitaa hiyo mtu huyo alikuwa ni kama Mungu mtu, alipendwa sana na watu ndani ya muda mfupi sana. 95% ya watu maskini ukiwasaidia kidogo tu basi wanakuwa kwa upande wako tu, hata kama hawakujui. Kuwa makini sana. Ukikosea kidogo tu utajikuta unapambana na wananchi na sio Florenzo mwenyewe. Maneno ya mtu aliyekuwa amemtuma Bwana Jonathan Wood yalipita kwenye kichwa chake na kumchanganya kidogo. Alitoka hapo na kurudi kule gesti. Alilala kwa masaa mengi akisubiri usiku ufike akafanya ile kazi. Kazi hiyo ilitakiwa kufanyika usiku, maana mchana wananchi lazima wangeweza kumsaidia Florenzo. Usiku uliingia na aliamka na kutaka kunawa uso. Alikumbuka na mafuta yalikuwa yamepakwa na yule dada, hivyo aliogopa anaweza kufuta harufu, kumbe bwana anafuta ulinzi aliyekuwa amepewa. Alifungua begi lake na kutoa silaha zake. Alipoona kwamba amejipanga yupo sawa, alitoka mkononi. Alikuwa na bahasha kubwa sana ambayo ilikuwa na pesa za Kitanzania. Usiku huo ulitakiwa kuwa ni usiku wa mwisho wa Florenzo kuishi duniani, lakini shughuli yake haikuwa ndogo. Tulikuja, lakini mara ya mwisho alitufukuza kaka. Wale jamani wabaya sana yani. Usijali, hivi sasa nimetoka, tutaendelea kuishi tu kwa amani, na pia nimewaambia kwamba wasije tena. Sawa, ingia ndani basi. Nitaingia. Acha nikae kidogo hapa nje, nitaingia. Wakikuona hapo itakuwa ni kesi, kijiji chote hiki kimeondoka kwenda huko huko. Sasa wakikuona wewe hapo nje itakuwa ni hatari sana. Sawa, nitaingia muda sio mrefu. Kitaso wakati akiwa anaenda kumfuata Florenzo alisikia maongezi ya watu kwa lugha ya Kiswahili. Kusikia lugha ya nyumbani kwenu bwana, hasa ikiwa ni kwenye rafuzi sahihi kabisa, waga inatia moyo sana. Kitaso alizunguka kibanda hicho cha mabati na kusimama nyuma akichungulia. Walionekanika kama mke na mume, lakini kwa mazingira waliokuwa nayo utagundua kabisa walikuwa ni mtu na dada yake. Yule mwanaume alimuona Kitaso pale alipokuwa amejificha, hivyo alitaka kuona mwisho wa mtu huyo kuwachungulia hapo ilikuwa ni nini. Kitaso alifungua bahasha yake kisha akachukua kibunda kimoja cha 10,000 10,000 na kumtupia yule kijana. Alipoziona alishangaa sana. Aliokota na kuzingiza kwenye nguo ya ndani.
Alisogea taratibu kabisa mpaka alipokuwa amesimama Kitaso. Nyie ni Watanzania? Ndio. Na unatoka Tanzania pia nyumbani? Ndio. Nadhani kwamba umesikia kabisa kilichotokea Mwanza kule, si ndio? Ndio, ni jambo la kusikitisha sana ise. Basi tupo wengi tu ambao tunamtafuta mhalifu ambaye aliyefanya kile kitu. Naweza kukupatia msaada wote? Ndio, nataka kukijua kijumba anachoishi Florenzo. Ni mtuhumiwa? Yes. Ndo aliyesababisha vifo vya Watanzania wenzetu huyo. Ni hilo hilo tu au kuna jambo jingine ambalo nataka msaada? Ni hicho tu, wala hakuna kingine. Sawa, twende. Yule kijana aliongoza njia mpaka kwenye kijumba alichokuwa anakitumia Florenzo kama maficho yake tangu alipofika nchini Uganda. Unaweza kwenda sasa. Yaani mpaka hapo umeshamaliza kazi. Kitaso alimwambia yule kijana. Kijana yule alipoondoka, Kitaso alisubiri kidogo. Saa 6 ilipofika umeme ulikatika. Kaitumo alikuwa ameshafanya yote aliyokuwa ameagizwa kufanya. Jambo la kwanza kabisa walikubaliana atamwambia mwenyekiti wa mtaa huo awakusanye watu kisha watasubiri pesa majira hayo hayo ya usiku. Jambo la pili lilikuwa ni kukata umeme. Wananchi walikusanya kiwanjani na sasa mwenyekiti alikuwa akiwa na vijana wake kadhaa waliongozana Kaitimo kufuata hizo pesa. Walifika eneo hilo na kumsubiri Kitaso atoke. Hey Florenzo, hebu toka nje mwanadamu wewe. Yaani unaua watu alafu unakimbia, hebu fanya haraka. Kitaso aliongea kisha alipiga risasi mbili angani ili kama kuna mtu anataka kusogea eneo hilo basi atulize matako yake nyumbani. Mtaa wote ulikuwa upo kimya sana. Hapakuwa na watu zaidi ya yule kijana na dadake pamoja na Florenzo na wapambe wake. Wapambe walishangaa Florenzo alianza kutokwa na jasho. Alikuwa ni mwoga sana linapokuja swala la kukamatwa. Hey, naanza kuhesabu ikifika 3 tu naingia humo humo ndani na kuua humo humo. Kabla Kitaso hajapiga hatua kwenda mbele, sniper aliyekuwa amejificha kwenye kichaka kimoja hivi alikuwa ameshajiandaa kumshambulia Florenzo tu kama akitoka. Florenzo alisikia sauti ya Kitaso ikimtamkia kwamba atoke ndani. Alituma wapambe, walitoka na mapanga, walikutana na chuma za nguvu yani. Kitaso hakutaka hata kupoteza muda. Alikuwa na bastola ya kisasa mkononi mwake ikiwa inatunza risasi 10. Hakutaka mzaha na watu hao hata kidogo. Sauti za milio ya risasi ilikuwa ni kawaida kabisa kwenye kijiji hicho. Mara nyingi wanajeshi walikuwa wanapiga risasi eneo hilo kutishia raia. Florenzo jasho jembamba lilikuwa linamtoka. Alijipanga na kijana wake mmoja hivi wakatoka ndani kwa kasi kweli kweli. Alimpanga yule kijana kutangulia mbele alafu yeye atatoka mbio mbio. Kitaso alikuwa ni mjanja sana wa maneno, alimdanganya yule kijana kuwa ajitahidi sana kukwepa risasi. Walitoka haraka haraka wakaanza kumfuata Kitaso kwa mtindo wa zigzaga. Florenzo alinyoa bastola yake na kutaka kushambulia Kitaso, lakini ghafla alienda chini. Yule kijana pia hatua moja mbele alidondoka pia. Haraka sana Kitaso aligundua kwamba palikuwa na sniper mitaa hiyo. Alibadilika ghafla ili kuweza kujua kwamba ni upande gani wa mtu ambako anatembea. Alishika ardhi akagundua kwamba kulikuwa kuna watu wawili walikuwa wametoweka eneo hilo. Haraka sana alichagua upande mmoja. Alipomuona mtu huyo alianza kumkimbiza. Akiwa na bunduki yake mgongoni, alikuwa anazijua sana chochoro za hapo. Asingeweza kwenda mbali zaidi hapo, kwani tayari Kitaso alikuwa yupo kwenye kasi ya hali ya juu sana. Alimkamata baada ya kumrukia kwa teke moja zito sana. Kijana huyo alibilingika kisha alisimama imara na kupanga ngumi, lakini hapa asingepata kitu. Alikuja hovyo akakwepwa, kisha alipigwa mkono mmoja mzito wa shingo. Alipigwa ngumi mbili kali kwenye mbavu changa, akayumba yumba kisha akaenda chini kama mzigo. Nani kakutuma uje kumua yule mtu? Pole sana, pole sana. Sema nani kakutuma uje kumua yule mtu? Ah, tupo kila sehemu. Bwana, alikuwa kijana mdogo tu wa miaka kama 19 hivi maskini. Ghafla alianza kutoa povu mdomoni. Kitaso alishangaa sana. Baada ya dakika chache mbele kijana huyo alikuwa ameshakufa. Aliondoka kwa kasi kurudi pale uwanjani kwa Florenzo. Alimkuta akiwa amelala chini wa baridi. Yani ubongo pamoja na damu vilikuwa vinamiminika tu taratibu taratibu sana. We, alibaki amesimama hapo ajui nini cha kufanya. Wajanja walimzidi kete, wakaondoka na roho ya Florenzo.
Kazi ya kwanza kabisa kupewa ilikuwa imeshafeli. Florenzo atakuwa amekufa na siri ya nani alimtuma kufanya kile kitendo. Turudi upande wa Jordan ambaye alifika nyumbani kwa Doreen majira ya saa 12 jioni. Mlinzi wa geti hakuwa na noma na Jordan, kwani alimjua fika kabisa kwamba alikuwa ni mtoto wa mzee Zonga. Aliingia ndani na kumkuta mamake mdogo huyo akiwa anatazama filamu kwenye TV yake. Jordan, mbona hivyo tena bila taarifa? Doreen aliuliza huku akiwa anashangaa ujio wa mtu huyo nyumbani kwake bila hata simu. Uwaga unapiga simu, utakuja unikose tu hapa nyumbani siku moja. Usijali mama. Jordan aliongea huku akiwa anazungusha kichwa chake kutazama kama anaweza kumuona mlinzi yoyote nyumbani hapo, lakini hakubahatika kuweza kumuona yoyote ule. Niambie mwanangu, za siku nyingi. Sio salama mama. Shida nini tena mwanangu? Watu wanazidi kupukutika tu ese. Watu wanazidi kuiharibu taswira ya taifa letu. Ni kweli kabisa. Yaani kama ile tukio lililotokea kule Mwanza ese, lilikuwa ni tukio la kutisha sana. Yaani watu mitandaoni wameshaanza kusema kwamba Tanzania kuna magaidi eti. Ya, inasikitisha sana ese. Zaidi ya miezi 6 sasa tunahangaika tu kumjua mhusika ni nani, lakini hatujafanikiwa kabisa. Hamjafanikiwa kwa sababu mnaamini sana kwenye pesa kuliko uwezo wa watu. Yaani kama mngelikuwa tayari kabisa kwenye kuamini watu, hivi sasa mngelikuwa mmeshapiga hatua kubwa sana, pengine hata mngelikuwa mmeshamjua mhusika mkuu ni nani. Ni kweli kabisa. Nitakaa na Father nione kwamba inakuwaje. Kwani Father bado yupo hai? Swali hili lilimshtua sana Jordan na kujikuta akiwa na mtazamo kwa mshangao mkubwa sana Doreen, ambaye alipoona kwamba Jordan ameshangaa alijifanya kama vile kuyaisha na kupotezea. Jordan pia alicheka ili tu kufanya mambo yawe sawa, lakini Doreen alipiga jiwe jingine kali kabisa ambalo lilifanya Jordan aweze kabisa kuunganisha nukta tatu ambazo zilimletea mfano kimstari hivi kilichonyooka vizuri kabisa na kujua nini kinaendelea. Father alikwenda nchini Kenya akiwa na wale maninja wawili, lakini sidhani kama anaweza akarudi akiwa mzima kwa sababu ameamua kupigana na Bigi moja kwa moja bila hata kupindisha pindisha mambo. Kile kitu ni hatari zaidi ambacho amewahi kabisa kujaribu Father tangu alipokuwa ameingiza maisha yake kule Kigamboni na kujifanya kuwa ni sister, kumbe alikuwa ni mwanaume. Doreen alinyanyuka na kuingia ndani. Jordan alibaki na maswali mengi. Cha kwanza, yeye alikuwa hajui Father yupo wapi mpaka sasa. Pili, alikuwa hajui kwamba Father na Bigi kwa sasa hivi walikuwa wanapigana vita ya moja kwa moja kwa sasa. Cha tatu, alikuwa hajui kabisa kama Father yupo na wale mapacha ambao wanahesabika kama karata nambari 4. Alikuja na jambo geni kabisa hapa, alipata mambo mageni zaidi. Aliamua kumeza jambo ambalo alikuwa amekuja nalo, na sasa alikuwa tayari kumeza mambo aliyokuwa ameyakuta nyumbani kwa huyo mama kisha aweze kuondoka nayo. Lakini tuombe Mungu, yule mtu ana bahati sana isi, anaweza kabisa kurudi akiwa ni mzima tu, maana Father huwaga na bahati kubwa sana yule. Doreen aliongea huku akiwa anarudi kutoka chumbani kwake. Dakika chache tu alivyokuwa amekaa tu, waliingia wale walinzi wawili ambao Jordan aliwaona kwenye ile video ya Asangiliswe. Walimsalimia Jordan kisha walisimama nyuma ya kiti alichokuwa amekaa Doreen. Awaambia tupishe kidogo wa walinzi wako, nataka tuongee jambo moja hivi la siri kidogo. Jordan alimwambia Doreen ambaye alitabasamu na kumpa jibu ambalo lilifanya moyo wa Jordan kushtuka kidogo. Hawezi kutoka hapa nilipokaa mimi. Yaani nikiwa na mtu humu ndani wanatakiwa kuwa na mimi muda wote tu ili kuhakikisha kwamba usalama wangu. Wewe ongea tu, hawa hapa sio Watanzania na hawaelewi kabisa Kiswahili. Hivyo hata usiwe na wasiwasi kwamba eti tutakachoongea hapa anaweza kabisa akajua. Kuwa free tu, hata usiwe na wasiwasi mwanangu. Jordan alinamisha kichwa chini na kushusha pumzi ndefu. Kimamara alijisemea kwamba walikuwa wanazunguka sehemu ya kuanzia, kumbe sehemu yenyewe ipo na wapo nayo siku zote. Jordan aliamua kuaga na kuondoka nyumbani kwa Doreen. Macho yake yalishuhudia watu waliomuua Bwana Benjamin, mzee wa kamba, wakiwa wanamlinda Doreen nyumbani kwake. Akiwa kwenye gari alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Aliendesha gari lakini hakujua hata nini ambacho kinakuja au kipo mbele yake. Alichokuwa anawaza ni kule tu alikokuwa ametoka.
Naweza nikamhisi vibaya alafu kumbe ni hawara tu wa yule mgombea, ndio maana amepewa hawa watu kuweza kumlinda. Lakini mbona anajua taarifa za Father kwamba yupo Kenya, na wakati mimi sijui taarifa hizi tangu siku ile tulipokuwa tumepoteana tu kwa Jenerali Tongotongo? Jordan aliendelea kuchezesha fikra zake tu juu ya Dorni ambaye alianza kumchanganya hivi sasa. Sijui chochote kile kuhusu Bigi, ila kuna binti mmoja niliwahi kupigana naye alituma kuja kuniua. Kama siku nitajua Bigi ni nani, basi sitaamini kabisa kwenye macho yangu. Kiukweli kabisa sijui, ila kwa uzoefu wangu inaonekana kwamba Bigi sio mtu mgeni, na pengine huwaga hajifichi kabisa. Inawezekana pengine akawa ni mtu maarufu kuliko wote Tanzania. Maneno ya Kapipo pia yalipita kwenye moyo wa Jordan na kumjengea hofu kubwa sana. Alifika nyumbani kwa Tenga sasa, alikuwa anataka kuongea naye kuhusu mtu aliyekuwa anaitwa Manga. Okay, niambie kwa nini Kapipo alitaka tumtafute huyo mtu? Jordan alimuuliza Tenga ambaye na yeye alitaka kuuliza aliyokuwa amekwenda alikuwa amepata nini, lakini alifunga tu mdomo mara moja na kujipanga kujibu swali la Jordan. Usikatishe katishe maelezo yako tu, maana hatuna muda eti. Sawa. Manga ni jina la utani tu, ila jina lake halisi anaitwa Adolf Reubeni. Kwa jiji la Dar es Salaam na miji mikubwa tu ya hapa karibuni, anahesabika kama vile mtu mwenye bahati zaidi kuliko mtu yoyote yule. Akicheza kamari huwaga anashinda hata kama hiyo kamari itakuwa ni ngumu kiasi gani. Anatumia dawa huyo, sio bure. Inawezekana, maana inasemekana kwamba hajawahi kufanya mapenzi tangu alipobarehe. Ana miaka mingapi? Kwa sababu ya miaka 26. Huo unaitwa uzushi aise. Hebu naomba usisikilize maneno kama hayo. Ni kweli kabisa. Je, mwenyewe akanithibitisha, anadai kwamba mama yake alimwambia kwamba siku akifanya mapenzi ndio utakuwa mwisho wake wa kuweza kuona mambo ya mbele. Anaweza kuona mambo yanayotokea mbeleni? Yes, hasa kwa binadamu. Akikutazama tu kwenye paji lako la uso, anakuambia kabisa kama unachotaka kukitimiza kinaweza kukamilika au unapoteza muda tu. Huyo ni mtu kweli au ni jini hilo? Binadamu kama wewe tu. Inasemekana kwamba alikataa ofa ya milioni 100 aliyokuwa amepewa na mgombea mmoja hivyo urais, akitaka mtabilie kama atashinda au hatoshinda. Du, yes. Na kuna kitu kingine kizuri kwa Manga, huyu hapa ni mtu mwenye hesabu kali sana. Wakati akisoma shule kidato cha 4 aliongoza kitaifa na kidato cha 6 vile vile. Akipiga hesabu zake tu zikakubali, basi hiyo kazi inakuwa tayari imepita hiyo. Hebu twende basi tukamtafuta, namhitaji sana sasa hivi. Subiri sasa, mbona kama na haraka hivi? Yes, mambo yamebana sana, tusipoenda tu na muda basi wote hapo tutapoteana ujue. Twende kwanza leo kamuone huyo mtu, alafu siku nyingine utajua ni kwa namna gani unaweza kuongea naye. Sawa. Walitoka wakaingia kwenye gari. Safari yao ilienda mpaka Sinza. Kulikuwa na kasino moja kubwa lililokuwa linaitwa Kona. Ndani ya kasino hilo kulikuwa kuna michezo mingi sana. Tenga aliongoza njia mpaka kulipokuwa kuna mlango uliokuwa umeandikwa Die or Be Rich, yani kwamba kufa au kuwa tajiri. Tenga alionekana kuwa ni mshirika wa hapo. Aliweka alama zake za kidole gumba, mlango ukafunguka, wakaingia ndani. Jordan alishangaa sana alichokuwa amekiona humo ndani. Kulikuwa na watu matajiri wengi sana ambao walikuwa wamekuja na mabegi yao yenye pesa. Hapa palikuwa panachezwa kamari hatari zaidi duniani, kamari ambayo ilikuwa ikifanya mambo matatu. Moja, mtu anakufa. Mbili, mtu anaweza kuwa tajiri. Na tatu, mtu anaweza kurudi kwenye umaskini wake. Yaani hivyo basi, watu wenye pesa walikuwa wanacheza kamari ya nje, wale masikini wanaotaka kuwa matajiri walikuwa wanaweka uhai rehani. Yaani hapo palikuwa panachezwa mchezo kati ya watu wenye bahati na watu wenye shabaha. Yaani mtu mwenye shabaha alikuwa anashika bastora na mtu mwenye bahati alikuwa anasimama mbele na kukwepa risasi hiyo. Hapa sasa ndipo palikuwa kama vile nyumbani kwa mtu huyo aliyekuwa anaitwa Manga. Wanaume tumeumbwa kutafuta. Ukipata unatumia, halafu unakufa. Ila kuna wakati tunakufa tukiwa hata hatujapata. Jamani wanaume, heshima kwenu. Nchini Kenya, Wale watoto wa kike wawili waliotumwa na Bigi kuja kummaliza Father walifanya vizuri kushambulia gari ambalo alilokuwa pande mtu huyo, lakini ilikuwa ni kosa kubwa sana kwa ninja yule mmoja kubaki akiwa yuko hai. Mwanaume alikunjuka teke zito likaenda kutua kwenye kifua cha mtoto wa kike ambaye alikuwa yuko na kasi kuliko kumfuata Father. Alidondoka vibaya sana. Ilihitaji moyo kuweza kumtazama tena. Alitaka kujaribu kunyanyuka, alishikwa kichwa kageuzwa kwa nguvu sana. Yule mwingine tukio hilo alishuhudia akiwa hatua mbili kutoka hapo. Alipitiliza na kwenda kujibana kwenye gari. Alianza kuwashambulia Father pamoja na yule mlinzi wake. Wakati kwenye harakati za kuweza kumwokoa mtaalamu huyo, Father alipigwa risasi iliyopita kwenye mbavu zake. Yule mtoto wa kike aliona kwamba ameshamaliza kazi haraka sana akatoweka. Askari polisi pamoja na wanajeshi walifika eneo hilo baada ya kusikia ule mlipuko. Gari ya wagonjwa ilifika eneo hilo na kumpakia Father haraka sana. Father alipelekwa hospitali. Madaktari bingwa na wenye uwezo mkubwa walijitoa kupambania uhai wa Father. Yule ninja hakuwa na mawasiliano na mtu yeyote yule. Aliogopa sana kwa kuwa alikuwa anajua kabisa kwamba namna Father alikuwa anatafutwa na watu wa Bigi. Nahisi kwamba kuna siri kubwa sana kati ya Bigi na Rais. Nahisi kabisa hawa ni watu wenye lengo moja tu. Na mambo mengi sana kwenye umri huu, umri ambao nilitakiwa kabisa kupumzika na kulea tu wajukuu zangu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu kuna watu ambao aliwabariki, japo mimi alinibariki zaidi. Najiona kabisa kwamba nikifa kwenye uwanja wa vita, lakini kifo changu kitaonesha mwanga kwa wale wote ambao watakaofuata njia nilizopita mimi. Mimi nakumbuka Zonga alitaka kumuua huyo Rais AKK, alafu aone kama mambo haya yataendelea. Baadaye alikuja kuahirisha tu baada ya kuona kwamba rais huyo anajali sana wananchi wake. Wazuri sana. Na sisi tujaribu kufanya hivyo? Yes. Ila kwa sasa hatuwezi kabisa. Kwa nini hatuwezi? Hana ulinzi wa kutisha sana. Hebu jaribu, japo adhabu yake tu itakuwa ni kubwa sana, lakini tutakuwa tumepima tu kama haya mambo yanaendelea ama la. Kwa sasa hivi analindwa na watu wana uwezo zaidi yetu sisi. Sio watu wa kawaida, wao wanahisi mpaka hatari, na hiyo ni siri kubwa sana. Kwa taarifa nilizozipata kwamba watu wao kuna mtu amempatia. Sawa sawa. Basi rais atakuwa jambo la pili baada ya kuipata familia yangu. Haya ilikuwa ni maneno ya mwisho ya Father usiku wakati akiwa anazungumza na mlinzi wake. Kwa sasa hivi Father alikuwa amelala kitandani hajiwezi. Mipango yake ya kuitafuta familia yake ilitakiwa kusubiri kwanza Father aweze kupata uhai wake pale kitandani. Ninja yule alikuwa amechoka sana, alijaribu kuweza kuzungazunguka hapa na pale hospitalini ili tu asipitwe na usingizi, lakini ilishindikana. Alirudi ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa Father baada ya upasuaji na kuitoa ile risasi katika mwili wake. Alivuta kiti akawa anasinzia na mwisho usingizi mzito ulipita. Alijikuta anaota ndoto za ajabu sana. Aliota alikwenda sehemu kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wakilia sana. Kila alikuwa anajaribu kumuuliza palikuwa na nini kimewakuta mpaka wakawa wanalia tu kwa uchungu namna hiyo, walikuwa hawajibu kabisa. Alipowatazama vizuri watu hao, karibu wote walikuwa ni watu wazima. Hapakuwa na mtoto hata mmoja. Ndoto hiyo ya ajabu sana kwenye kichwa cha ninja iliendelea tu na maajabu yake, kwani alishangaa kuona watu wote wameziba midomo kwa plasta ngumu ili wasiweze kusema chochote kile. Ghafla wale watu walitoweka, kisha walitokea watu wakipigana kwa uwezo hatari sana. Alikuwa yuko peke yake tu. Alijikuta anachezea kichapo cha hatari mno. Alianza kupambana nao, walikuja wengi sana, walikuwa na nguvu sana. Alijikuta anachezea kichapo cha maana mpaka akawa anatamani taamke tu kwenye hiyo ndoto, asije akafia ndotoni. Watu hao bwana, wenye hasira kali walitaka kumkata viungo vya mwili, walimbeba na kumweka juu ya meza kubwa ya bati. Hakuwahi kabisa kulia mtu huyo, ila siku hiyo alijikuta analia kwa uchungu sana. Naomba tuondoke, tuondoke haraka sana, kuna watu wanapanga kuja kumuua huyu mgonjwa na sijui ni akina nani hao. Aliongea na simu moja huku akiwa anavuta kitanda alichokuwa amelala Father. Alikuwa ni kama amekuja kumuokoa, maana na sivyo alikuwa anafia ndotoni. Alijishika kifuani, mapigo ya moyo wake bado yalikuwa yanashusha pumzi ndefu sana.
Nesi aliendelea tu kusisitiza waondoke haraka, kwani hospitali palikuwa sio sehemu salama tena. Haraka alikimbia dirishani baada ya kusikia kwamba tairi za gari zikilalamika kutokana na breki iliyokuwa imekamatwa na dereva wa gari hiyo. Wakina nani hao? Hata siwajui. Na wanashirikiana na daktari mmoja hivi, nimemwona akiwa anapewa pesa. Wewe unatusaidia ukiwa kama nani na nani ambaye amekutuma? Tuondoke bwana, utakuja kujua huko mbele kwa mbele. Kwa sasa hivi naomba tuangalie tu namna nzuri ya kuweza kumsaidia huyu mtu. Yule ninja alichoma panga yake na kumwekea shingoni, lakini yule binti alisisitiza kwamba alikuwa anataka tu kuwasaidia watu hao. Ninja yule aliamua kumwamini, huku akimwambia kama itatokea father atakufa basi atamkata kichwa chake. Haraka sana walitoka wakasukuma kitanda hicho kwa kasi. Watu wawili ambao walikuwa wametumwa kuja kumaliza father tayari walikuwa wameshafika hospitalini hapo. Ninja alikuwa na yule nesi walifanikiwa kutoroka, lakini haikuwa rahisi. Baada tu ya kumpakiza kwenye gari ya nesi huyo, ninja alitaka kuwanyamazisha watu hao wawili. Walipomuona anakimbia tu walimfuata. Alienda kudunda kwenye ukuta, risasi zikafuata nyuma yake na kuchimba ukuta. Alikwenda kwa kasi akapita chini ya gari na ana kwa ana na mmoja wa watu hao. Jamaa kuamini, lakini ilikuwa ni kweli. Alipigwa ngumi kali sehemu za siri. Jamaa kainama kwa maumivu makali sana aliyokuwa ameyapata. Papo hapo ninja alinyanyuka kwa kumtumia mtu huyo huyo kama ndio ngao yake, wakati yule mwenzake akishambulia kwa risasi nyingi sana. Jamaa alikuwa harudi nyuma. Risasi zilipoisha kwenye bastola yake, alikuja na haraka sana. Alikuja mia mia. Aliruka teke zito ambalo lilitua kwenye kifua cha mtaalamu wetu. Alirushwa akaenda kujibamiza kwenye gari, alidondoka chini. Alisogea kwenye gari moja pembeni, kulikuwa kuna chuma kidogo hivi. Hapa alizindua akili ya mtaalamu kwa tukio hilo, na kama aliliona kwenye ndoto namna mtu yule akiwa anaokota panga na kutaka kuja kumkata viungo vyake. Alinyanyuka na kumjia yule mtu kwa kasi ya kimbunga. Jamaa alishindwa kabisa namna gani atamzuia kiumbe huyo ambaye moyo wake ukihisi kifo huwaga anatumia nguvu na uweza wake wote kabisa. Mwisho wa silaha ambayo aliichagua ilikuwa ni mbio na wala sio kitu kingine. Walikuwa ghorofa ya pili, jamaa alichagua kuruka na kukimbia. Ninja baada ya kuhakikisha kwamba jamaa amepotea, alirudi kwenye gari kisha wakaondoka kwenda nyumbani kwa yule nesi. Father alikuwa bado hajarudi kwenye fahamu zake. Walimbeba kwa pamoja na kumlaza kitandani. Nyumbani hapo alikuwa akiishi tu peke yake. Usiku ulipoingia aliandaa msosi huku akiwa bado hajafanya maongezi yoyote na yule ninja. Chakula kilipokuwa tayari walikaa mezani kula. Naitwa Josephina, nimetoka Njombe, Tanzania. Madam Anelia Pasco alinituma haraka sana baada ya kuhisi kwamba mtakuwa na tatizo na hamtakuwa na msaada. Jina hili alipolisikia tu alishangaa sana. Alimjua vizuri Anelia Pasco, yule pacha wake aliyekufa kwenye ule mlipuko. Huyo ndiye alikuwa ni mwanamke wa ndoto zake. Anakumbuka walipoingia nchini Tanzania wakitokea nchini Japan ambako walijifunza uninja na mbinu nyingi za mapigano. Walikwenda Njombe. Wakati huo Zonga alikuwa amekwenda kule kwenye nyumba ya ibada na siri. Kama vile isingelikuwa dada huyo kuwa kiongozi wa dini, basi ndugu yake angemuoa Sister Anelia Pasco. Naitwa Gabriel, unaweza kuniita Gebu. Okay, leo nitafanya mawasiliano naye tuone helikopta alisema kwamba atatumia itafika muda gani. Sawa sawa. Naomba tufanye haraka sana na mwambie kwamba aandae madaktari, hali ya father sio nzuri hata kidogo yani. Sawa, nitafanya hivyo. Waliendelea kula na walipomaliza Gebu alirudi kwenye chumba ambacho alikuwa amelala father akiwa hana fahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea huku duniani. Bado tu aliendelea tu kutafakari ndoto ile aliyokuwa ameiota hospitali. Alihisi kabisa kwamba yale mambo mahali yanatokea, alikosa amani kabisa. Usiku huo kulikuwa kuna mvua, alihisi baridi kiasi. Alikwenda jikoni akajitengenezea kahawa kisha akarudi na kutulia tu kwenye meza yake akawa anainywa taratibu kabisa. Masaa yalienda. Upande wa Josephina, usiku kucha alihangaika sana kumtafuta kwenye simu Sister Anelia, lakini hakupatikana. Alianza kuingiwa na mashaka ni nini ambacho kimetokea kule kanisani. Hakuchoka mpaka asubuhi kuna kucha, bado alikuwa akiendelea kujaribu zaidi na zaidi. Vipi, mbona unaonekana kama vile hujalala kabisa usiku?
Aliuliza Gabe huku akimkabidhi kikombe cha kahawa Josephina. Josephina alikunywa kahawa na sura yake kidogo ikachangamka. Jioni ikifika nadhani kwamba tuondoke tu hapa turudi nyumbani Tanzania. Tutatumia tu malori ambayo yanayotoka hapa kwenda nchini Tanzania. Kwa nini nimesema hivyo? Kule nyumbani kwa bwana hapatikani na sijui ni kitu gani ambacho kimewapata, ila nimejaribu sana kuweza kuwatafuta, network haipatikani kabisa. Naona kama vile hali inavyokuwa nayo na ugonjwa, na sidhani kabisa kama anaweza kabisa kusubiri zaidi na zaidi. Asa malori si atatumia muda mrefu sana mpaka kuvuka mipaka kwenda tukafike nyumbani, si tutatumia muda mrefu sana. Mbona kama umezuba sana wewe? Kila kitu kinaenda tuna pesa. Hivyo pesa hapa tutumie tu pesa kurudi nyumbani Tanzania. Sawa, hakuna shida. Sasa Faza ndio huyu hapa amelala. Pesa tunazipata wapi? Na lile begi la pesa mimi niliacha pale hospitali. Wewe pale hospitali, Wakenya ni waaminifu sana. Watakupa hilo begi tuna likiwa na kila kitu chako. Unasema kweli? Ndio. Tena fanya haraka tu sana, nataka tu tuwahi pale mpakani kabla jua halijazama na zile ofisi hazijafungwa. Sawa, nitafanya hivyo. Gebu bwana alijiandaa kisha alitoka kwa kutumia pikipiki, alikwenda moja kwa moja mpaka hospitali pale alipotoa maelekezo, alielekezwa wapi anaweza kabisa kuupata mzigo wake huo. Walimkabidhi begi lake jinsi lilivyokuwa. Aliondoka hapo akiwa na furaha sana. Wakati akiwa anatoka hospitali hapo alipishana na yule jambazi aliyekuwa amekuja siku iliyokuwa imefuata kukamilisha mpango wa kumuua Father. Aliongeza mwendo mpaka kwenye pikipiki aliyokuwa amekuja nayo, alipanda na kuondoka kwa mwendo hatari sana. Alifika nyumbani akamkuta Josephina akiwa ameandaa kila kitu na usafiri pia ulikuwa unamsubiri yeye tu kuingia kwenye gari na safari ya kwenda mpakani ilianza. Walitumia masaa 6 kuweza kufika mpakani hapo, na gari liliingia kwa rushwa kwenye eneo la magari ya wafanyakazi wa eneo hilo la mpakani mwa Tanzania na Kenya. Josephina, mwanamke mjanja mjanja tuna mpambanaji haswa, alijua namna ya kuweza kuongea na watu hasa kwenye kupenyeza pesa, maneno kama hayo. Gari zipo sita lakini gari ambayo ni nzuri na haina makosa mengi ni hii hapa. Hebu mtafute mtu anaitwa Mr. Mabula. Huyu ukiongea naye vizuri anaweza kuwasaidia. Asante sana. Haraka haraka alitoka hapo na akaenda mpaka kwenye foleni ya magari ambayo yalikuwa yanataka kuondoka. Bwana Mabula alimwona Josephina wakati akiwa anakuja. Kisura kizuri tu cha mtoto wa kike huyo bwana, pamoja na kifua chake kilichosimama dede kilimfanya Bwana Mabula kumeza mate. Josephina alikuja moja kwa moja kwenye gari ya Bwana Mabula. Alimvuta pembeni na kumwambia shida aliyokuwa nayo. Mwanaume huyo mwenye mwili mkubwa na ndevu nyingi sana alikubali, lakini alihitaji kwenda kumuona kwanza huyo mtu jinsi alivyo tu hivyo. Yani tusaidie tu sana, tukifika tu Dodoma utakuwa umetusaidia sana. Josephina aliongea akiwa anamfuata Father. Bwana Mabula alimtazama Gebu usoni kisha alimtazama Josephina, alitikisa kichwa kuonyesha kusikitishwa na hali aliyokuwa nayo Father. Sasa huyu si ameshakufa huyu, mnampeleka wapi tena? Si mngemzika tu kwa Kenya? Utingo wa Bwana Mabula aliyekuwa anaitwa Delike aliotokea na kuongea tu maneno kama hayo. Kibao kikali sana kilitua kwenye uso wake na Bwana Mabula alichukia sana. Jifunze kuheshimu matatizo ya watu wewe. Hivi unadhani kabisa kwamba kuna mtu ambaye anapenda kutembea na ndugu yake tu akiwa yupo kwenye hali kama hii? Au unaleta utani tu kwenye mambo ya serious kama haya? Deriki alikaa kimya kuanzia hapo. Basi kwa sasa Josephina, Father pamoja na Geba walipata lifti kwenye gari hiyo. Gari ilianza safari yake majira ya saa 3 usiku ikitembea na kiza njia kwa njia. Sehemu ambazo askari walikuwa wanahitaji kuweza kukagua gari pesa zilitumika. Siku iliyofuata walifika jijini Njombe. Walipopata dereva mmoja hivi mzoefu wa barabara hiyo akipita njia ya mkato ambaye alipita milima ya Nyang'oro. Deriki alikuwa ni wa kwanza kuwasaidia watu hao kumbeba Father ambaye kwenye gari hiyo. Josephina alimshukuru sana Bwana Mangula. Waliingia kwenye gari hiyo na safari ya kwenda Njombe ilianza. Father alikuwa kwenye siku zake za mwisho kabisa za uhai wake. Shujaa wetu ni maji ya shingo haya.
Gerezani Ukonga. Theo alikuwa amelala akikumbuka sana nyumbani kwao. Miezi miwili sasa alikuwa bado yupo gerezani akiwa hajui hatima yake nini. Miezi miwili jela ni kama mwaka. Kitu ambacho kilimkera zaidi Theo gerezani ilikuwa ni kukosa vifaa vya kucholea. Hivyo alikuwa akienda sehemu ya kula, alikuwa akiomba tu mmoja kati ya wapishi wampatie mkaa tu ambao alienda kutumia kuchora ndani ya kuta za chumba chake. Muda mwingi alikuwa anacheka sana. Ndoto zake za kumiliki pesa nyingi zote zilikuwa zimeyeyuka tangu aliponasa kwenye mikono ya askari polisi ile siku. Cha ajabu, kwenye kuta zake alikuwa amechora sura ya mtoto wa kike ambaye tangu waliposhambuliwa usiku ule hakujua yupo wapi. Hakuna mwingine, alikuwa ni Siha, yule binti mwenye uwezo mkubwa wa kupigana na watu. Ukiachana miezi miwili kukaa jela, alikuwa amemkumbuka sana binti huyo. Sura na tabasamu la Siha vilikuwa vinamjia tu usoni muda mwingi sana, kiasi kwamba alikuwa anashindwa kabisa kujizuia kumchora ukutani. Nakumbuka niliambia kwamba yeye sio shetani, ila yeye ni zaidi tu ya huyo shetani. Sasa sijui imekuwaje kwaje ameanza kuwaza mashetani tu jamani. Theo alikuwa anajiongelesha tu mwenyewe kwa akiwa anavunja vunja tu mkaa mkubwa ambao alikuwa amepewa na mpishi kwa gereza hilo. Leo hakuwa kwenye chumba chake, alikuwa kwenye eneo la kufanyia mazoezi kwa wafungwa ndani ya gereza hilo, ambapo palikuwa na ukuta ambao ulikuwa umepakwa rangi hiyo siku. Theo alitaka kuchora ukuta huo. Kipaji cha Theo kwenye kuchora kilikuwa kikubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kuchora picha halisi ya mtu ndani ya dakika chache tu. Alitumia dakika 10 tu kuchora picha ya mwanamke mzuri sana mwenye makalio makubwa akiwa amekaa kitandani akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Kulipokucha, habari kubwa gerezani hapo ilikuwa ni hiyo. Wafungwa wote walikimbilia huko kwenda kuiona hiyo picha. Askari magereza baada ya kushtukia mchoro huo haraka sana walienda na rangi na kuchafua mchoro huo, kwani ungeongeza vitendo vya ubakaji ndani ya gereza hilo. Uchunguzi ulifanyika na baada ya siku mbili Theo alifikishwa mbele ya mkuu wa gereza na kupigishwa magoti. Mzee huyo ambaye alikuwa na sura mbaya sana alipomtazama Theo alijisikia huruma sana. Aliwaambia askari waondoke, anahitaji kuongea na kijana huyo kama mtoto wake. Maongezi yao yalichukua muda kidogo, lakini yalimshangaza sana Theo. Kwa nini nasema kwamba nililetwa hapa nikiwa sina kesi yoyote ile? Theo aliuliza baada ya mkuu huyo wa gereza kumwambia kwamba alikuwa ameletwa gerezani hapo akiwa hana kesi. Ina maana sina kosa lolote lile ila nipo gerezani? Ndio. Maelezo nilitoa hapa, unatakiwa kukaa humu ndani mpaka pale ambapo kundi ulilokuwa unashirikiana nalo litakuwa limekwisha, basi na wewe utaweza kabisa kuachiwa. Unachoongea unamaanisha unanitania? Nachoongea ni kweli kabisa. Mzee huyo alitoa karatasi aliyokuwa amepewa. Theo alitazama vizuri kabisa, aliona kwamba palikuwa na muhuri pamoja na saini ya Rais AKK. Alishtuka sana kuona hata rais pia anajua kijana kama yeye yupo kwenye gereza la Sikonga. Wamesema kwamba mpaka wakati gani sasa wanaweza kabisa wakaniachia, maana ise mimi wale watu walikuwa wameniteka tu, wala sikuwa mtu wao hata kidogo. Mimi nataka kuachia, ila ukirudi mtaani ukaishi kwa siri sana mpaka nitakapokuambia sasa upo huru. Sasa nashukuru sana, nashukuru sana. Ila nataka unichole mimi pamoja na familia yangu. Natamani sana kupata mchoro wa kwangu mimi na watoto wangu. Hakuna tatizo mkuu. Yaani hata sasa hivi mimi naweza kabisa kufanya hivyo. Hivyo ndivyo Theo alivyoweza kutoka kwenye gereza hilo. Baada ya kumchola mzee huyo, alifanikiwa kutoka na kurudi kwao mitaa ya Sinza. Alikuwa anatumia muda mwingi sana kumtafuta Siha mtandaoni. Alijaribu kuzichora picha zake na kushare kwenye magrupu ya WhatsApp na Facebook, lakini hata hakuweza kumpata. Hauwezi kuelewa msemo wa mapenzi ni upofu. Yaani mpaka utakapopenda ndipo utakapogundua mapenzi ni zaidi ya upofu. Yaani nipo busy sana kulitafuta shetani mimi. Sijui ilikuwaje, itakuwaje kama ikitokea nimempata shetani. Hata hivyo binadamu waga wanabadilika na wanakuwa ni watu wema pia kabisa. Na wake kabisa kwamba anaweza kubadilika kabisa, huyo mtu atabadilika tu. Theo alikuwa anajipa moyo maskini ya Mungu huku akiwa anazunguka zunguka tu chumbani kwake. Wiki mbili sasa alikuwa yupo tu ndani Alikuwa anatamani sana kutoka, lakini huko nje alipaogopa sana. Kama angeweza kuonekanika na watu wa usalama wa taifa, ilikuwa ni kwisha habari yake. Alisogea kwenye kioo na kutazama alama ambayo ilikuwa nyuma ya mgongo wa WSTW2. Alitabasamu. Alikuwa ameingizwa tu kwenye kundi la wasalitiwa akiwa hajasalitiwa na wala hakuwa na kisasi na mtu. Usiku huo alihitaji sana asitoke nje, lakini alishindwa kabisa. Theo alikuwa anapenda sana kula chipsi mayai. Ilipofika mida ya saa 6 kasoro alitoka akiwa amevaa tu hoodie nyeusi iliyokuwa imemfunika kichwa chake vizuri kabisa, akaenda mpaka kwenye vibanda vya chipsi vya watu wasiomjua jua hivi. Alikuwa na ndevu nyingi sana, namna alivyokuwa amevaa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumjua. Akiwa ametulia anasubiri chipsi, alihisi kama vile mtu alikuwa anamtizama. Alipogeuka kumwona mtu huyo, alikabidhiwa mzigo wake kisha akaondoka zake taratibu kabisa. Alipokaribia tu kuligusa geti la nyumbani kwao, alisikia sauti mtu wa kike ikimuita. Aligeuka taratibu sana, alikutana na sura ya Siha. Theo alitabasamu, lakini Thea alikuwa hajui kabisa kufanya hicho kitu. Pole sana kwa aliyokukuta. Mbajoje hapa? Kwa nini sipajue mimi si ndo ambaye nilikuleta ile siku au umesahau? Hata sikumbuki ilikuwaje kwaje. Anyway, karibu ndani. Hapana. Nashukuru nimekuona, maana nimekutafuta kwa siku nyingi sana. Twende ndani sasa. Mimi mwenyewe nimekutafuta sana eti. Sio kweli. Kweli tena. Mimi kila siku nakuja hapa mtaani kwenu. Nazunguka kwa zaidi ya masaa 4. Yaani kila siku nakuja hapa mwezi wa 3 sasa mfululizo. Asa kwa nini unafanya hivyo? Na kwa nini haukuchoka? Kwa mara ya kwanza kabisa na simu yangu umependa na nashindwa hata nifanyaje kwa kweli. Nimeshindwa hata kufanya mazoezi. Yaani muda mwingi nimeutumia kukuwaza tu. Ulipokwenda jela nitamani hata siku zingerudi nyuma, mimi na wewe tukarudi kukaa tu pamoja pale kwenye vile viunga vya wasaliti wa kizazi cha pili. Inaonekana kama miaka imepita, lakini kiukweli imekuwa ni miezi miwili migumu sana kwa upande wangu. Theo hakuamini alichokuwa anakisikia kwa dada huyo. Si alikuwa amezama kwenye mapenzi na handsome boy Theo. Bwana we, inawezekana walikuwa mbali tu, lakini Theo pia alitokea kumpenda sana Siha. Walikumbatiana kwa mahaba kwa mara ya kwanza kabisa. Walikutana kwa mara ya kwanza baada ya ule usiku wa kuvamiwa, na sasa walikuwa wameungana tena. Ilikuwaje kwako ule usiku? Kwa sababu niliona kabisa askari wakikukimbiza kabisa wakiwa na bunduki tu mkononi, nikajua kabisa muda wote ule unaweza kupigwa risasi. Theo alimuuliza Sia wakiwa wamekaa kwenye kioski kimoja hivi kilichokuwa kinauza pombe kali sana. Waliagiza vinywaji ambavyo vilikaa mezani kama geresha tu, kwani wote wawili hawakuvitumia. Haikuwa rahisi. Kama sio roho ngumu niliyozaliwa usiku ule aisee, ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kabisa kutembea juu ya mgongo wa dunia hii. Watu walionikimbiza mimi hawakuwa maskari, ila walikuwa ni wenzetu tu waliokuwa wametusaliti na kuvaa sare za askari. Wangekuwa askari wasingeweza kabisa kunipiga risasi mgongoni, lazima tu wangenilenga miguuni, lakini wale walikuwa na nia kabisa ya dhati kabisa na kichwa changu moja kwa moja. Sijakuelewa. Ipo hivi, Winnie alisalitiwa na bosi mkubwa kabisa anaitwa Bigi. Alichelewa sana kuweza kushtukia mchezo, kwani watu waliomsaliti wengi wao tulifanya nao kazi pale pale makao makuu. Walichotaka kukifanya pale ilikuwa ni kutufutilia mbali kabisa nyoka kama mimi ambaye nilikuwa nipo upande wa Winnie kwa 100%. Walijua fika kama itatokea Winnie atabakia na sisi, ipo siku tu atafanya chochote kitu. Lucia Baro yuko wapi sana yeye? Alikufa naye? Lucia Baro yule mshenzi asingeweza kufa. Alikuwa msaliti yule. Yupo mpaka leo na sasa hivi anafanya kazi serikalini. Kivipi? Yaani anafanya kazi serikalini mtu kama yule? Mbona kama vile inajulikana kabisa Lucia Baro ni muuaji mkubwa sana. Kwanza ameweza vipi kuweza kupata kazi serikalini na zile tatu zake zile? Hapo ndipo ninapopata shaka kabisa na mimi kwamba na kuamini inawezekana kabisa kwamba Bigi akawa ni mtu mkubwa zaidi serikalini. Mtu mkubwa zaidi serikalini ni rais. Una maana kwamba rais ndo Bigi mwenyewe? Ndio, na mimi nahisi hivyo hivyo. Bangi umeacha kuvuta siku hizi eh? Nipo serious, unaingiza mambo ya bangi hapa. Rais hawezi kuwa Bigi bwana. Labda anatumiwa na Bigi tu ya yule boya yule. Kwa namna jinsi nilivyomtazama hawezi kabisa kuwa na roho mbaya kama hiyo aliyokuwa ameifanya ushetani. Ipo siku ukweli utajulikana, lakini kweli kabisa.
Sasa kesho nataka nikupeleke sehemu moja hivi ukaonane na mtu. Mtu gani tena? Na mimi nimeambiwa kabisa kwamba nisitembee tembee tu, au usalama wa taifa wakiniona tu mimi nimeisha, yani sina maisha kabisa mimi. Hapana, tutaenda kwa siri sana. Huyo mtu ana kazi ya kutupatia na kaniambia kama tutaifanya hiyo kazi basi atatupatia pesa nyingi sana. Winnie alikuwa amerudi jijini Dar es Salaam. Nia yake kubwa ilikuwa ni kumtafuta Jordani. Tayari alikuwa na mtu hatari sana Siha. Hivyo alichotaka kwa sasa ilikuwa ni kumpatia Siha mchoro wa sura ya Jordan. Theo alitulia na kumsikiliza vizuri sana Winnie. Kwa hakika kichwa na mikono ya kijana huyo ilikuwa na uwezo ambao ulikuwa sio wa kawaida. Alifanikiwa kumchora Jordan vile vile alivyo. Winnie alifurahi sana. Alipiga picha kwanza mchoro huo, kisha alienda sebuleni ambako alitaka kuwapa mipango. Kwani aliyetusaidia mpaka machimbo yote akajulikana alikuwa nani? Theo aliuliza huku akiendelea tu kuchorachora tu kwenye karatasi. Siha alimtizama Theo, alimuona kama hayupo serious hivi. Usaliti ulianza muda sana. Mambo mengi yalikuwa yanafanyika tu nikiwa sijui chochote kile. Kifo cha Goodluck Laurent kule gerezani sikushirikishwa, pia hata kifo cha babangu mlezi sikushirikishwa pia. Naomba niwaambie kwamba ukweli kwamba Goodluck Laurent ndio babangu kabisa mzazi na Rais Siame ndio babangu mlezi. Nilishangaa sana baada ya kupigiwa simu na Bigi akiniambia kwamba eti alisikitishwa na maamuzi yangu ya hovyo kabisa. Nilijaribu kumuelekeza lakini hakunielewa, pengine kwa kuwa nilikuwa mwanamke na pia tayari alishapata watu ambao wanamsupport kwa nguvu. Mtu mwingine ambaye alitusaliti kwa kiwango cha juu sana alikuwa ni Lucia Balo. Yule mshenzi ndio aliyefanya rais pamoja na mkuu wa majeshi kujua sehemu zote tulizokuwa tumejificha. Naweza kusema kwamba Lucia Balo alichoma kambi. Ah, kumbe ndio maana amepata kazi serikalini, anafanya kazi kama kawaida. Lucia Balo ni mtu wa karibu sana na rais, hivyo anaweza kabisa kufanya kazi kwenye taasisi yoyote ile. Ah, kwa namna alivyoongea sana mawazo nilionayo mimi, nadhani kabisa kwamba vinaendana kabisa. Wewe una mawazo gani? Rais AKK huyo ndo atakuwa ni big au nimekosea? Hiyo siri siwezi kukupa wewe. Ila mtafuteni kwanza huyu mtu, mkimpata mwambie kwamba nataka sana kuonana naye. Hauniamini au unamaanisha nini? Ninachomaanisha ni kwamba hata mimi usiniamini. Uaminifu ni kitu hatari kabisa kwenye kazi. Lakini mimi nakuamini wewe. Kama ni hivyo ni vizuri. Ila kwa ushauri wangu tunaomba kabisa usiniamini kwa sababu binadamu tunabadilika muda wote ule. Si alimtizama Winnie kwa umakini ili kugundua kama alikuwa anaongea kitu cha utani ama alikuwa anamaanisha kweli. Winnie alikuwa serious. Hautakiwi kumwamini binadamu yoyote yule kwa kuwa mioyo ya binadamu inabadilika haraka sana. Walitoka Siha pamoja na Theo, kazi ya kumtafuta Jordan ilianza. Huku nyuma Winnie alirudi kitandani. Winnie alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo kwa miaka 5 sasa, ila alifanya siri kubwa moyoni mwake. Hakuwahi kabisa kumwambia mtu yoyote yule kuhusu hicho kitu. Kwa sasa alikuwa anapumzika zaidi kitandani ili kuupa mwili nafuu. Naomba uniruhusu japo ni muone tena kwa mara ya mwisho kabla sijafa. Natamani nimwambie kila kitu ili aweke mambo sawa mapema sana. Mungu, wewe ndio tumaini langu la pekee kabisa lililobaki. Na imani kabisa kwamba nitamuona tena. Winnie alichukua sindano zake ambazo zilikuwa zinamsaidia kuweza kuongeza siku mbele. Zilikuwa sindano kali sana ambazo akijichoma lazima atapiga kelele kwa maumivu aliyokuwa anayapata kutokana na dawa hiyo. Bwana we. Alisikia akipiga kelele baada tu ya kujichoma sindano hiyo. Hayo ndio yalikuwa ni maisha ya Winnie kwa sasa. Alikuwa anaishi akiwa na maumivu makali sana. Siha pamoja na mpenzi wake Theo walikuwa hapo kwenye moja kati ya migawa ya KFC wakipata chakula majira ya mchana. Siku mbili zimepita tangu walipokuwa wameanza kumtafuta Jordan. Hakukuwa na matumaini yoyote yale kama wanaweza kumpata au la. Walipoanza kumtafuta Jordan hakukuwa na matumaini. Walimaliza kula, walitoka. Bahati mbaya tu kiatu cha Sia kilibanduka soli yake, hivyo wakasogea kwa fundi aweze kuwapakia gundi kiatu cha dada huyo. Hapa duniani kuna kazi ngumu zaidi ya hii hapa tunayoifanya sisi. Kazi gani?
Tunatafuta mtu ambaye hana simu wala hana mawasiliano na sisi yote yale. Pengine uko Mwanza huko, sisi tunamtafuta Dar es Salaam. Kwa hiyo kwako kumtafuta mtu ni kazi ngumu sana. Sio kidogo. Kwa sababu tunazunguka tu hapa mjini tu, hatuna mbele wala nyuma. Nitake radhi kwanza kusema kwamba kumtafuta mtu ni kazi ngumu. Why nikutake radhi? Kwani wewe unaona kwamba hii hapa ni kazi nyepesi? Kuna kazi ngumu duniani. Hebu ukae kimya tuache kumpigia kelele babu hapa. Mzee huyo fundi viatu alimtizama Theo kisha alitikisa kichwa akimwonea huruma sana. Ingelikuwa kipindi chetu kile sisi, wewe hapa usingepata mwanamke wa kuoa wewe. Yaani unaonekana kabisa kwamba ni mvivu sana wewe. Japo kuna jambo unafanya kwa usahihi mkubwa sana. Babu, mimi sio mvivu. Ila fikiri tu kwamba eti kuzunguka kwenye huu hapa mji kumtafuta tu mtu eti. Wala hamjui uko wapi tena, hamna hata namba yake ya simu. Hivi kweli hiyo ni kazi kweli? Umewahi kulima kilimo cha miti wewe? Hapana. Basi iko hivi, kilimo cha miti unapanda mti leo, unakuja kuvuna baada ya miaka 7 na kuendelea. Umenielewa lakini? Hapana. Umenielewa? Yaani unatupa pesa leo halafu unakuja kupata faida yake baada ya miaka 7. Unajua miaka 7 wewe? Hapo katikati kuna kuzaa watoto, kuna kujenga nyumba, kuna kuugua na kufa pia. Nataka ujifunze kuwa na matumaini na kazi unayokuwa unaifanya. Mimi hapa naamka asubuhi na kuja hapa hapa nikiwa na uzi na sindano. Sina uhakika kama wetu wangu utakatika kupata hitilafu, lakini naamini kabisa kwamba riziki yangu ipo. Kikubwa mkono unaenda kinywani. Cha kufanya, punguza malalamiko, ongeza nguvu zaidi. Yaani mkitoka hapa nendeni mkamtafute huyo mtu kwa nguvu zenu zote. Wakati mzee huyo akiongea maneno hayo, Theo ambaye alikuwa yuko na macho makali kwenye kutazama vitu na kuvijua, papo hapo aligundua mzee huyo alikuwa na bastola kiunoni mwake. Alishtuka sana na kuhisi kwamba mtu huyo atakuwa ni usalama wa taifa. Haraka sana alianza kumharakisha Siha waondoke, kiatu kilikuwa tayari kimeshatengenezwa. Hebu tuone mtu mnamtafuta. Yule mzee fundi viatu aliongea kwa kinyosha mkono wake kutaka kuoneshwa picha ya Jordan. Theo alitaka kumzuia Sia asimpe mzee huyo hiyo picha, lakini Sia alishampatia. Theo alikuwa hana amani kabisa na yule mzee tangu alipoona kiunoni mwake kulikuwa na bastola. Mzee yule alitazama ile picha kisha alitabasamu. Huyu mtoto wa Zonga huyu eh? Mzee huyo aliuliza akiwatazama usoni Theo pamoja na Thea, ambao waliitikia ni kama swali wakitaka mzee huyo aongee tena alichokuwa amekiongea. Huyu mtoto wa Zonga, huyu hapa amefanana sana babake. Zonga alikuwa ni mtu hatari sana. Kama angelikuwa mpaka leo hii, hata siku moja usingesikia haya mnayosikia sasa hivi. Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Wewe unamjua huyu mtu? Naweza kusema simjui kwa kuwa walikuwa wanaishi kwa siri sana, ila kwa kumtazama tu usoni na mgundua kwamba alikuwa mtu wa Zonga. Zamani sana nikiwa na pesa zangu tu, Zonga aliniomba kutumia sehemu ya mbele ya duka yangu kwa ajili tu ya kuwa nifunde viatu. Zonga alikuwa ni mtu mzuri sana kwa kweli. Yaani kwa jinsi unavyojua hiyo familia unaweza kabisa ukatusaidia ni wapi tunaweza kupata msaada kuweza kumpata huyo mtu. Hebu mtafuteni huyu hapa mtu atawasaidia. Mzee yule aliwapa namba ya simu na kuambia kwamba atumie namba hiyo kuweza kumtafuta mtu huyo ambaye atawasaidia. Babu huyo alimkabidhi karatasi iliyokuwa na namba za simu. Si alipokea, lakini ghafla Theo alimshika mkono na kumhisi na kumsihi kwamba aondoke hapo. Walienda mpaka kwenye gari. Siha alimpigia simu huyo mtu. Alipoeleza shida yao, mtu huyo aliwaambia kwamba wakutane mtaa mmoja hivi pale Magomeni, lakini alitaka iwe ni usiku sana. Huyo mtu amekubali kutusaidia. Sijui kwa nini umefanya vile mbele ya yule mzee wa watu. Ana bastola kiunoni mwake yule. Na mashaka naye kabisa, inawezekana kabisa akawa anatuuza, tunaweza kabisa kujikuta tunaingia kwenye matatizo makubwa sana zaidi hapa. Matatizo gani mwanaume unakuwa muoga tu kiasi hicho kuliko mimi mwanamke bwana? Una matatizo gani lakini? Mjini hapa tusiwaamini tu watu kizembezembe. Waliondoka mpaka nyumbani kwa Winnie. Walimweleza kila kitu. Winnie alijaribu kuipiga ile simu ambayo yule mtu inasemekana kwamba anaweza kuwasaidia kumpata Jordan, lakini namba hiyo iliita muda mrefu bila kupokelewa. Mwisho ikawa haipatikani. Huko tutaenda wote. Winnie aliongea na kuweka simu chini kisha alirudi zake kitandani kulala. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo Winnie alikuwa anazidi kuchoka. Jioni ilipofika, walipotaka kuondoka wote kwenda huko Wanakomfuata huyo mtu, Winnie hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Alishindwa kunyanyuka kitandani, aliomba kwamba apewe boksi lake la sindano kisha akawaambia kwamba aondoke. Hali ile ya Winnie ndio iliyompa moyo Theo kukubali kwenda huko walikokuwa wanaenda kumtafuta mtu ambaye angewasaidia kumpata Jordan. Wakiwa hawajaondoka walimsikia Winnie akipiga kelele kwa maumivu makali sana ya sindano alizokuwa anachoma ili tu kuendelea kupata nafuu kidogo kwa siku 2 mpaka 3. Anateseka sana ise. Theo aliongea huku akiwa anatafuna kalamu. Sia alimtazama Theo kisha aliwasha gari na kuondoka. Kelele za Winnie zilikuwa zinaleta maumivu kwenye moyo wake. Walikwenda mpaka kwenye mita hiyo na kukaa kumsubiri huyo mtu. Muda ulikwenda, watu wakapita pita mpaka eneo lote likawa liko kimya. Hakuna watu ambao walikuwa wanapita pita tena katika eneo hilo. Hebu turudi kwenye gari. Pua zangu zimeanza kuhisi kabisa harufu ya damu. Turudi kwenye gari haraka. Sia hakumaliza kuongea hivyo, alitokea mtu akiwa na bastola yake na kuanza kuwashambulia. Theo alipata kiwewe, alikimbia hovyo hovyo, hakutaka hata kurudi kwenye gari. Sia alipoona kwamba kipenzi chake kimekimbia na yule mtu mwenye bastola alianza kumkimbiza Theo, aise alishuka haraka sana na kuanza kuwafuata nyuma yao. Sia alikuwa ni nusu mwanamke nusu mwanaume wa shoka. Tuache huko twende upande wa KO. Alirudi kwenye gari na haraka sana aliondoka eneo hilo. Tayari ving'ola vya magari ya polisi vilikuwa vimeshaanza kusikika. Akiwa kwenye gari alikuwa na mawazo mengi sana. Msaada ambao alitegemea kuupata kwa kuwapata vijana hao wawili ulikuwa umeota mbawa. Anafanya ni nani? Kwa nini kila wakati tunashindwa kabisa? Mzee Magoso alishambuliwa kama alivyokuwa ameshambuliwa Makram. Inaonyesha kabisa kwamba hawa watu hata mimi mwenyewe wananijua kabisa, na wakati wote wakiamua kuniua wananiua hawa. Hebu subiri niongee na mama. Maswali haya alikuwa anajiuliza akiwa yupo kwenye gari. Walifika nyumbani, palikuwa ukiwa mkubwa sana. Nyumba nzima ilikuwa na watu wawili tu. Mzee Komba hakuwepo, Rona hakuwepo, Sergeant Kapungo hakuwepo, na haikujulikana alipelekwa wapi. Vijana walioshirikiana nao pia hawakuwepo. Wote wawili waliobaki hawakujua sana Dar es Salaam. Walikaa kwa kutulia ndani ya nyumba hiyo. Dereva alishajua kijana hali yake imeshuka sana, hivyo alikuwa anatafuta stori nzuri ambayo itamfanya kurudi kwenye hali yake. Unajua, wakati nipo kwetu nilipokuwa nasikia maneno maneno tu kuhusu wewe nilishangaa sana. Nikawa nawaza anaweza akawa ni mtu wa kawaida kweli. Kuna wakati nilikuwa nikilala nikawa nawaza kama wewe ndo ambaye ungelikuwa ni mimi yani. Sasa ile siku KP akimaanisha Sergeant Kapungo amenifuata pale na kuniambia kwamba alikuwa yuko njiani kukutafuta, nilifarijika sana. Nikajua kwamba hiyo ndo njia pekee ya kwenda kukutana na mtu chuma. Ile siku bwana ya kwanza kabisa na kuona pale umefura kwa hasira, unataka kumkatakata tu KP. Nikasema kweli hapa ise tumeingia njia sio. Kweli bwana. Anajua kesho yetu ni Mungu tu pekee. Sijaamini kama leo hii mimi na wewe tunaishi pamoja. Mimi nakuamini sana ujue. Unajua kabisa ambacho natakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kujua tu hali ya Watanzania huko mtaani. Je, wanataka ufanye unachokifanya au wewe unafanya tu ukiwa hujui kama hata wanahitaji kitu hicho ambacho unachokifanya au hawakihitaji. Ukiwa na mawazo unasikiliza chochote kile. Unaweza kukaa kuangalia marudio ya taarifa ya habari ambayo tayari ulishaangalia hapo kabla. Hichi ndicho ambacho kilichokuwa kinamkuta KO kwa sasa. Alijikuta anamsikiliza tu Bwana Waziriwe. Unajua hata tulipokuja Angola tulikukuta mitaani sana. Yaani kule ndiko yaliko maisha ya wananchi, sehemu ambayo nyumba ya vyumba viwili wanaishi baba, mama na watoto, ndugu na mpaka wasiokuwa ndugu. Stop. Unamaanisha nini hapo? Twende tukatafute ukweli mtaani. Kule tunaweza kupata adui anayefanya mambo yake urahisi kabisa kuliko hata huko. Kwa nini nasema hivyo? Madereva taxi sisi tunajua sana maisha ya Afrika wenzetu. Mitaani sio kwamba eti hakuna watu wa maana, wapo, ila ni sehemu ambayo inachukuliwa kama vile sehemu ya hadhi ya chini sana. Kuna mitaa haina mabomba ya maji safi na ni mitaa ipo kwenye majiji makubwa tu. Mitaa haina barabara Za mitaa na hakuna taa za kuweka mwanga wakati wa usiku. Wewe unaamini kwamba huko mtaani tunaweza kabisa kupata kitu? 100% kabisa. Tukienda huko tutapata kitu tu. Kila kitu tutakipata. Na inawezekana kazi kafanyika haraka sana kuliko hata hivi ambavyo tunavyoishi ndani ya majumba makubwa. KO alifikiria maneno ya Bwana Wazidiwe. Alichukua simu yake ampigie mama yake. Simu yake ilipokelewa kwa furaha sana kubwa mno. Dr. Sulia aliongea kutoka upande wa pili. Zonga wangu, tangu umeenda kwenu ndo kabisa unitafute leo? KO alishusha pumzi ndefu. Ni kweli kabisa tangu alipofika Tanzania alikuwa hajawahi kabisa kupiga simu kwa mama yake, hivyo alijisikia vibaya sana mama yake kuuliza swali kama hilo. Mama, mambo magumu sana huku, yaani hamna msaada wowote ule kwa watu wa baba yani. Asamani sana. Sikukwambia watu wengi ambao baba yako alifanya nao kazi walitangulia mbele za haki. Sio wewe tu ambaye unapitia wakati mgumu. Kumbuka mimi ni mamako na ni mama huyo mtoto ambaye anapitia wakati mgumu, na nilimbeba tumboni mimi kwangu miezi 9. Nikakuzaa kwa uchungu. Hivyo jua kabisa kwamba hata mimi siishi kwa raha na nina mtoto mmoja tu ambaye ndo wewe. Hivi ni kweli kabisa serikali itakuwa haijui chochote kuhusu haya matukio ya watu kushambuliwa tu namna hii? Ni mara chache sana kitu kama hicho kinatokea alafu serikali inakuwa haijui. Serikali ina mkono mpana sana, inajua mambo mengi yanayofanyika ndani ya nchi. Naweka kabisa kwamba watakuwa wanajua, na inawezekana kabisa ikawa ndio inayofanya hayo mambo yote serikali hiyo. Sawa, nitaanza na serikali yenyewe sasa. Kila la heri mwanajeshi wangu. KO alikata simu, maongezi mafupi na mama, lakini aliona kwamba alimtosha kabisa. Tuondoke. Nataka kwenda kwa Rona. Tunaenda kufanya nini tena? Twende tu. Tajua huko huko. Walitoka haraka haraka, waliingia kwenye gari, wakaondoka kwenye nyumba hiyo kwenda nyumbani kwa Rona. Rona alifurahi sana kumuona KO. Alitokea kumpenda sana na moja ya ndoto zake alitamani sana kuwa naye kwenye mahusiano. Aliandaa chakula, wakakaa pamoja mezani, wakala chakula hicho cha usiku, kisha watoto walienda kulala. Bwana Wazidiwe alijiongeza kwenye kuwahi kwenye chumba alichokuwa amekabidhiwa. Sebleni walikuwa wamebaki KO na Rona. Akili ya Rona ilimwaza sana KO. Alienda chumbani kwake akavaa nguo ya kulalia. KO alipomwona dada huyo ambaye aliumbika balaa, alimeza mate na pona pona ya Rona leo yalikuwa ni yale mawazo yaliyokuwa kimsumbua kichwa cha mtaalamu. KO alimtazama Rona ambaye alikuwa anahisi sana mnyama alikuwa anataka kumla. KO alimwita kwa kumkonyeza hivi na Rona alisogea akionaona aibu. Uliniambia kwamba ile kazi ulifanya wewe. Unaweza kudukua taarifa za mawaziri wa Tanzania? KO alimwambia Rona maneno hayo kwenye masikio yake na kumkwaza, japo Rona hakuonesha usoni. Wakati akizani kwamba ameitwa apate kupasha mwili joto, aligundua aliitwa ili aulizwe hicho kitu. Unataka kujua nini KO? Nataka kujua sifa za mawaziri yao. Unataka sifa za mawaziri za nini KO? Rona aliuliza kwa sauti ya upole sana. Kwa namna alivyokuwa anamtazama KO, alimuona namna alikuwa amechanganyikiwa, ila wanaume tu ndio ambao ulikuwa unamfanya aendelee tu kuonekanika yupo sawa kwenye macho ya watu. Au nirudi tu nyumbani niachane na hii kazi? Sasa ukiacha unamwachia nani? Mpaka sasa hivi mbele naona kiza kinene sana. Sioni kama naweza kabisa nikafika nikiwa ni mzima tunakoenda huko. Tutafika tu. Ila usifanye haraka kutaka kujua mambo kama haya. Nenda taratibu kabisa. Ukienda kama unakimbizwa, hauwezi kabisa kupata chochote kile. Naenda vipi taratibu na wakati nataka kabisa nikimbizane na muda? Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo uhai wa watu unavyozidi kupotea. Tukienda taratibu taratibu patafika nchi ikiwa imebaki tupu kabisa, hakuna mwananchi ambaye atakuwa amebaki na kutakuwa na kilio tu kila nyumba. Subiri nikutafutia mtu mmoja wa kukuongoza. Ukienda mwenyewe lazima tu utapotea kabisa. Sihitaji mtu mwingine. Kila mtu ninayepewa tu anakufa. Nataka nisimame peke yangu nione kama wataweza kuniua na mimi. Rona alibaki kumshangaa KO. Kwa sasa alikuwa anataka kupambana dhidi ya hao watu akiwa peke yake. KO alikuwa hataki kabisa kuona watu wanaendelea kuwepo upande wake kisha wanakufa kwa sababu ya yeye kuwatafuta hao watu. Eti bwana, basi sawa, Huo ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Zonga msimu wa 4. Tutakuwa na sehemu ya 9 na ya 10 kumalizia msimu wa 4. Msimu wa 5 unapatikana ndani ya SMix App bure kabisa na utapatikana huko peke yake. Ingia SMix App, search Zonga, utaona season ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 mpaka ya 5. Fungua ya 5, enjoy free kabisa. Kama unatumia iPhone usikose burudani. Tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie msimu wa 5 free kabisa kupitia WhatsApp. Tucheke sasa hivi, tuko hewani. Alafu jipatie simulizi free kabisa, au sio? Tukutane huko katika sehemu ya 9 kuendelea kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli iitwayo Zonga.